Umoja wa Ulaya umekuwa na wasiwasi kwamba pengine baadhi ya nchi wanachama huenda wakawa wanaunga mkono upande wa Urusi katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Hata hivyo, EU inahofia kura zitakazopigwa katika baadhi ya nchi wanachama, baadhi ya viongozi wataendelea kuiunga mkono Urusi na wasione maana katika kile Brussels inachokifikiria katika utawala wa Rais Vladimir Putin. Itakuwa janga ikiwa viongozi wenye kutilia shaka Ukraine watachaguliwa nchini Australia na Slovakia, afisa wa tume ya Ulaya alisema siku ya Jumanne. Umoja wa Ulaya unaripotiwa kuhofia kwamba mabadiliko ya kisiasa katika nchi zote mbili yanaweza kuhatarisha vikwazo vya siku zijazo dhidi ya Urusi, pamoja na msaada wa kijeshi wa umoja huo kwa Kiev. Serikali ya mrengo wa kulia ya Australia haipendi umaarufu na wasiwasi kuhusu uhamiaji na kupanda kwa gharama za maisha kumefanya chama cha mrengo wa kulia cha Herbert Kickl cha Freedom Party kuwa kikundi maarufu zaidi cha kisiasa tangu mwishoni mwa mwaka uliopita. Uchaguzi wa wabunge umepangwa kufanyika msimu ujao wa vuli hivi karibuni. Wasiwasi kama huo nchini Slovakia umemfanya waziri mkuu wa zamani Robert Fico kupata umaarufu. Huku ikiwa imesalia miezi mitatu kabla ya uchaguzi wa bunge kufanyika, chama cha Fico's Direction Slovak Social Democrats kinaongoza katika kura za maoni, huku nchi ikifanya kazi chini ya serikali isiyochaguliwa ya wanateknolojia. Itakuwa balaa ikiwa wanaume wote wawili hawa wangechukua madaraka, afisa mkuu wa tume ya Ulaya ambaye hakutaka kujulisha jina lake alisema, akimaanisha msimamo wa Kickl na Fico kuelekea Urusi. Wote wawili wamekuwa wakipinga kile ambacho kilikuwa kikitajwa na Umoja wa Ulaya, hasa kuweka vikwazo kwa nchi ya Urusi na rais wao Vladimir Putin. Hata hivyo, tume ya Uropa imechapisha nakala nyingi katika siku za hivi karibuni zikimwelezea mwanasiasa huyo wa Austria kama nadharia ya njama inayounga mkono Urusi dhidi ya Marekani na mwenzake wa Slovakia kama mwenezi wa taarifa potofu za Urusi. Mawaziri wakuu wawili wanaotarajiwa ni wapinzani vikali wa uhamiaji, hasa kutoka nchi za Kiislamu. Linapokuja suala la Ukraine, Kickl ametangaza NATO kuwa inahusika na mzozo huo kama Urusi, na anaona kuunga mkono Austria kwa vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Moscow kuwa ni ukiukwaji wa kutoegemea upande wowote kwa nchi hiyo. Mnamo Machi mwaka huu, Kickl na wenzake wa chama cha Uhuru walitoka nje ya bunge wakati wa hotuba ya rais wa Ukraine Vladimir Zelensky. Slovakia ni mwanachama wa NATO na ameipa Ukraine ndege za kijeshi za Hussars na kundi lake zima la ndege za kivita za MiG-29 za zama za Usovieti tangu Februari mwaka uliopita. Fico ambaye alihudumu kwa nyadhifa mbili kama waziri mkuu katika miongo miwili iliyopita amesema angekata msaada huu wa kijeshi. Jimbo la Umoja wa Ulaya limefichua mawasiliano yanayoendelea na Urusi baina ya baadhi ya nchi wanachama, hasa Hungary ambayo imekuwa mwanachama pekee wa Umoja wa Ulaya anayepinga vikwazo dhidi ya Urusi mara kwa mara, huku serikali ya Viktor Orban kwa kawaida ikikubali vizuizi vya umoja huo baada tu ya kutoa makubaliano kwa Hungary. Budapest kwa sasa inashikilia kifurushi cha 11 cha vikwazo vya EU kutokana na kuorodheshwa kwa Ukraine kampuni zake kadhaa kama wafadhili wa vita. Wakati huo huo, ilizuia awamu ya dola 542 za milioni za Kimarekani kwa ajili ya msaada wa kijeshi kwa Umoja wa Ulaya huko Kiev. Iwapo Kickl na Fico wangechukua madaraka, Austria, Hungaria na Slovakia zingeunda kambi ya kisiasa yenye nguvu na inaweza kutoa shinikizo kubwa kwa Brussels kubadili sera yake kwa Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ni maoni ya baadhi ya wanachama wa Umoja wa Ulaya ambao wanafikiria kupata kura kwa baadhi ya viongozi katika nchi wanachama kunaweza kukasababisha kutounga mkono upande wa Ukraine, na hivyo wanahofia kukawa na siri inayoendelea ya kuunga mkono uongozi wa Vladimir Putin, rais wa Urusi aliyewekewa vikwazo na mataifa hayo ya Umoja wa Ulaya. Lakini kumbukwe baadhi ya viongozi kama vile Viktor Orban amekuwa mpingaji mkubwa wa kile kilichokuwa kikielezwa na mataifa hayo ya Magharibi. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri ulimwenguni.